Hakuna nafasi nyingine inaweza ikatawala nafasi ya Mungu. Kila kitu kinaweza kikakaa pembeni, sasa Mungu unataka kukaa naye. Bwana asifiwe. Na ndio maana Elia hakuwa na kitu badala ya Mungu. Na wanadamu walimjua kwamba Elia hana kitu badala ya Mungu. Hata Obadia alipokutana naye akamwambia, nenda mwambie mfalme umemwona Elia. Akasema tunajua wewe na Mungu wako. Nikienda kusema kula alafu huyo Mungu akuchukue mahali pengine. Akasema tumeshapatana kwamba naenda kwake. Na unajua ndio maana Mungu alimpenda mpaka akasema huyu mtu kwa upendo anakunipenda hawezi kuonja mauti. Akamchukua akiwa mzima mzima. So unajua Mungu akikupenda sana anakuchukua. Hapo wengi hawapendi sana. Alipompenda Enoko alimchukua, alipompenda Elia alimchukua. Mungu akikupenda sana anakuchukua. Unajua kama vile unavyoweza kumisi Mungu na yeye anamisi mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sema kiwango cha kupenda kinaambatana na kiwango cha kutafuta. Mtu unayempenda moyoni mwako hatoki na unatamani tu uongee naye. Haleluya. Okay, Zaburi ya 91 mstari wa 16, wa 14 na wa 16. Zaburi ya 91 mstari wa 14 na wa 16. Ili Mungu atokee kwenye taabu yako, muite, tafuta uso wake. Na muite kwa kiwango ambacho hutanyamaza mpaka mabadiliko yametokea. Shida saa nyingine tunaomba mambo yasiyo ya kawaida kwa namna ya kawaida, hivyo hatupati majibu. Kuna mambo ya kuomba kawaida, kuna mambo sio ya kawaida, hayahitaji maombi ya kawaida. Ukiomba jambo lisilo la kawaida kwa namna ya kawaida, unaweza usipate matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna jambo unaweza ukafunga na kuomba, na kuna jambo hutafunga na kuomba. Maana hili la kufunga na kuomba sio la kawaida. Kuna jambo utaombea nyumbani, kuna jambo utaenda mlimani kwenda kumtafuta Mungu. Maana hili linalokupandisha mpaka mlimani sio la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie acha kuomba mambo yasiyo ya kawaida kwa namna ya kawaida. Sasa ukiomba mambo yasiyo ya kawaida kwa namna ya kawaida, hayo mambo huwa hayasogei. Haleluya. Okay. Zaburi ya 91 mstari wa 14 mpaka 16. Kinachomleta Mungu ni maombi. Ili Mungu aingilie territory ya mwanadamu, lazima mwanadamu amuhitaji Mungu. Na mpendo, Mungu akishafika hakuna kitu kigumu tena. Kila kitu ni kigumu wakati Mungu hajaja. Sinaongea na mtu mmoja. Sema kila kitu ni kigumu wakati Mungu hajaja. Lakini Mungu akishafika huwa hakuna ugumu. Hata lile ambalo limewachanganya wanadamu kabisa huwa linakuwa jepesi sana wakati Mungu ameshafika. Kwa hiyo kazi kubwa sana wakati unapopita mahali pagumu ni kumpata Mungu. Kumpata Mungu hubadilisha kipindi kigumu kuwa kipindi chenye raha na furaha tele. Biblia inasema kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Maana yake anamuita akiwa kwenye kipindi cha taabu. Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Nitamwokoa na kumtukuza, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Wokovu wa Mungu umejificha kwa mtu mpaka ameomba. Sinaongea na mtu mmoja. Anasema nitamwonyesha wokovu wangu. Maana yake kinachosababisha Mungu afunue wokovu wake ni kwa sababu mwanadamu ameomba. Hata kama wokovu wa Mungu upo na mwanadamu hajaomba, Mungu huwa anastiri mambo yake, anayafunua tu kwa wenye haja na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huyu mtu anapozungumza hapa ni mtu ambaye yuko kwenye kipindi cha taabu, lakini Bwana anasema atamuokoa na kumweka mahali palipo juu. Tunazungumza juu ya namna unavyoweza kupata viwango, lakini katikati ya kipindi kigumu. Sizungumzii kiwango kwenye wakati mzuri. Wakati mambo yamebana kila kona na wakati ambao akili yako haina matunda tena, ghafla Mungu anaweza akabadilisha mambo na viwango vikapanda na mambo yakabadilika kwa namna ambavyo hata hujui imekuwaje. Hilo ndilo jambo naloongea, sio wakati mambo yako shwari. Ni wakati mambo yametaiti sana. Katikati ya mambo kubana, Mungu anaweza akabadilisha historia ya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili Mungu aweze kuingilia kati, lazima mwanadamu aombe. Anasema utaniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Alafu anasema nitamshibisha kwa wingi wa siku. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Na atamuonyesha wokovu wake. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 3. Ili Mungu atokee, lazima mtu ameomba. Ukiona Mungu ametokea, ameletwa. Hasa wakati wa kipindi kigumu, sio wakati wa kunyamaza. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wanalia vilio vya kibinadamu wakati wa kipindi kigumu. Kilio cha kibinadamu hakigeuzi mambo. Tutaenda kwenye Biblia pole pole. Kitabu hicho cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 10. Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Angalia, nami nimesikia kilio chao. Angalia, nimesikia kilio chao. Maana walilia kwa Mungu. Walilia kwa Mungu. Nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana ninayajua maumivu yao. Nami nimeshuka. Nimekwambia mwalike Mungu kwenye kipindi kigumu. Anasema nami sasa nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Angalia mstari wa 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Nazungumza juu ya kinachosababisha Mungu atokee wakati wa kipindi kigumu. Lazima mwanadamu apaze sauti kwa Mungu. Israeli wako kwenye kipindi kigumu, na Mungu anasema ninayaona hayo mateso. Alafu anasema ninayajua na maumivu yao. Lakini kitu alichosubiri, alisubiri walie, wahitaji msaada wake. Sasa baada ya kulia, anamwambia Musa, hawa wanangu hawa wameshanililia, kilio chao kimeniwasilia, na kwa sababu ya kilio sasa ninashuka kwenda kuwatoa katikati ya yale mateso.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unateseka kiasi gani, unaweza ukafa na mateso kama utanyamaza. Sio kiwango unateseka, ni kiwango unaomba. Sinaongea na mtu aliyoko hapa. Msalimie mwenzako mwambie sio kiwango unateseka, ni kiwango unaomba. Sio maumivu na mateso tu yalimpeleka Mungu Misri. Anasema kilio chao kimenifikia. Kilio chao kimenifikia. Nimesikia kilio chao. Katikati ya maumivu, paza sauti yako kwa Mungu. Usinyamaze mpaka maumivu yameondoka. Unajua, ngoja nikwambie, mtu yeyote aliye mgonjwa akishaenda hospitali akakutana na daktari, akimpa dozi, anakula ile dozi mpaka maumivu yaliyoko kwenye mwili yameondoka, na mpaka wale wadudu wote wamekufa mwilini. Kama ni wa typhoid, kama ni wa malaria, wale wadudu wote wanakuwa wamedisappear. Na wewe omba mpaka mambo yamedisappear. Usiombe, usimeze kidonge kimoja. Unajua kuna watu wanameza kidonge kimoja cha maombi, alafu anasema unajua mimi nimeshaomba. Nakwambia hivi, hao wadudu bado wapo. Msalimie mwenzako mwambie acha kurashia kidonge kimoja wakati ulitakiwa umeze dozi sijui ya vidonge 25. Kitu ulichotakiwa uombe siku 25, unaomba kwa siku moja, unasema Mungu asante. Ni kidonge kimoja tu umemeza. Yaani inawezekana hata wale wadudu hawajasikia kizunguzungu. Licha wafe, hata hawajazimia. Niko na mtu mmoja. Wana wa Israeli walipolia, ndipo Mungu alipoinuliwa msaada kwa ajili yao. Kilio kinamfanya Mungu akutafutie mtu wa kukusaidia. Kwa sababu mwanadamu ndiye mkono wa Mungu duniani. Ili Mungu atende lazima aweko mwanadamu. Kwa hiyo kilio cha wana wa Israeli kilimfanya Mungu akamfuata Musa. Akamwambia Musa, kilio kimenifikia, wewe ndio unaenda kwenda kujibu kilio chao. Sinaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini Musa asingetumwa isipokuwa sauti zao zimefika kwa Mungu. Na wewe kuna msaada wa Mungu uko mahali na Mungu amenyamaza. Hawezi kuchukua huo msaada akuletee mpaka umelia. Na sio ile kulia kidogo. Meza dozi mpaka tatizo limeondoka. Unajua unapoombea tatizo alafu unaliacha unaliombea tena, unalipa usugu hilo tatizo. Ile roho inayokutana na hilo tatizo inafika mahali inakuwa sugu. Ni kama mtu ambaye anameza vidonge viwili vitatu, alafu akisikia nafuu anaacha dawa. Unajua baada ya muda tena wakichachamaa anawatuliza tena kwa dawa. Baada ya muda hao wadudu wataota sugu. Mwisho hawatasikia hiyo dawa tena. Msalimie mwenzako mwambie kamilisha mambo, acha kuacha mambo ya mihengi. Kuna watu wanaomba wananing'iniza mambo, anaacha ya mihengi, anasema nimeshaomba. Hujaomba kwa kiwango cha kutatua. Ni kama umeanza safari. Tufanye kila kitu kwa ukamilifu wake na utamwona Mungu na majibu yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie lia kilio kinachohitaji msaada. Unajua kuna vilio vya kibinadamu. Vilio vya kibinadamu havisaidii. Haijalishi utalia machozi ya aina gani. Lia kilio kinachofika mbinguni. Okay, ngoja tutofautishe aina za vilio. Unajua unaweza ukawa unalia lakini ni kilio cha aina gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Kitabu hicho cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Hakuna kisichobadilika. Haleluya. Ikawa Daudi Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ukipata hiyo habari vizuri, wewe endelea kusoma mpaka mstari wa 19. Utaona kitu kilichotokea hapo. Biblia inasema ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negev na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila waliwachukua wakaenda zao. Mstari wa 3. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Mstari ule wa 4. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari wa 5. Na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam wa Israeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Angalia maombi ya pili sasa, tofauti na maombi ya kwanza. Kilio cha, angalia kitu kilicholeta majibu. Mstari wa 7, some tu kidogo mstari wa 7 na huo wa 8. Anasema, kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Na Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukose utawapokonya wote. Kilio cha hapo juu hakina majibu. Hiki cha pili kina majibu. Mwambie mwenzako, wewe unaliaga kilio kipi? Kumbuka wamelia mpaka hawana tena nguvu za kulia. Yaani wamelia mpaka sauti zimeisha. Si unajua mtu akiomboleza sana sauti inaondoka hii. Sasa hao walilia mpaka sauti zikaondoka, mpaka walikuwa hawana namna ya kulia tena. Lakini kilio hicho hakikumgusa Mungu hata kidogo. Wala Mungu hakujifunua kwenye kile kilio. Acha kulia kilio cha kibinadamu, hicho hakina msaada. Lia kilio ambacho kitagusa mbingu ijifunue na ilete msaada. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unajua saa nyingine unaweza ukaona mtu analia ukafikiri anaomboleza, kumbe ni uchungu na pumua. Muulize mwenzako, mwambie unapoliaga hivi unaliaga ili Mungu atokee au unalia kwa sababu huku ndani kuna pumua? Hawa watu walilia kilio cha kupumua huku ndani, sio kilio cha kutaka msaada. Lia kilio cha kutaka msaada. Na ukilia kilio cha kutaka msaada, msaada wa Bwana utafunuliwa kwako katikati ya hilo jambo. Daudi alilia the same na hawa. Alipoona hichi kilio hakijaleta maana, akarudi kwenye maombi yake ya binafsi. Akaomba maombi yake ya binafsi ambayo hakuomba tena na hawa, ikabidi aende aombe maombi ya kwake mwenyewe. Alipoenda kwenye yale maombi ya kwake mwenyewe, Mungu akajifunua. Mungu akamwambia Daudi, sasa nenda, maana hakika utawapokonya wote, hakuna hata mmoja atapotea na mali yako yote itarudi. Ukiendelea kusoma hapo, alifika mahali akarudisha kila kitu, akachukua na mateka na mengine ambayo hakuwepo, akajumlisha na hayo, akamwambia mwizi akikamatwa analipa mara 7, akakusanya na nyingine ambazo hazikuwa za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ulia kilio ambacho baada ya muda majibu yatatokea. Ili mlango ufunguke wa vile vilivyoondoka kurejea, ilibidi Daudi aombe. Na Inawezekana kuna vitu unaona kabisa hivi vitu vimeondoka machoni pangu, biashara imeondoka, hiki kimeondoka, kile kimeondoka. Na unajua unalia kweli, una maumivu sana ya hivyo vitu kuondoka. Maumivu hayarudishi, maombi ndio yanarudisha. Omba. Hawa walipatwa na uchungu wakasononeka, lakini wala haikusaidia. Mmoja mwenye hekima akapiga hatua zaidi kuliko wengine. Mwambie mwenzako piga hatua zaidi. Aliyepiga hatua zaidi kuliko wengine ndo alikuwa na majibu kuliko wengine. Saa wengine huko wanaendelea kulia na wameshindwa kulia kwa sababu sauti zimeisha. Sasa unajua kilichotokea, wakaamua sasa kwamba tumpige Daudi mawe. Yeye ndio sosi ya kwenda kwenye vita. Asingetuambia tuende vitani, wake zetu wasingechukuliwa. Hivi ulishawahi fika mahali na wewe umepatwa na kitu hicho hicho, badala ya kupata wa kukufariji unakutana na kitu kigumu kingine ambacho kinaondoa uhai wako. Lakini Daudi, Biblia inasema akajitia nguvu kwa Bwana. Mwambie mwenzako jitie nguvu kwa Bwana. Katikati ya changamoto jitie nguvu kwa Bwana. Bwana ana mlango kwa jambo hilo. Kama alifungua mlango kwa Daudi, na kwako utafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja nikusogeze hatua nyingine kidogo sahi. Namna ya kuomba wakati mambo ni magumu ili yapate kubadilika. Namna ya kuomba ili mambo yaende, yana namna ya kuomba. Sio tu kiwango umeomba, ni namna umeomba. Na ndio maana swala la kuomba ni swala la ufahamu kuliko sauti. Sinaongea na mtu mmoja aliyoko hapa. Sema swala la kuomba ni swala la ufahamu kuliko kutoa sauti. Unaweza ukaomba masaa 7 na Mungu anasema unapayuka. Kwa sababu kule ndani haoni mashiko ya kitu ambacho anaweza akashika akakijibu. Ndio maana kwenye Isaya anasema leteni hoja, leteni hoja. Maana yake omba maombi yenye mashiko, toa hoja. Siku moja Mungu alikasirika sana kwa ajili ya Israeli. Akamwambia Musa, naomba nipe kibali niwafute watu hawa nianze na wewe. Unajua Musa alipanga hoja. Akamwambia Bwana, unajua hawa watu umewatoa kule Misri kwa mkono wenye nguvu. Na watu wote wameshuhudia mkono wako ulivyojifunua. Sasa hawa watu usipowafikisha Kanaani, wale watu watasema ulishindwa kuwafikisha, kwa hiyo aibu itabaki kwako. Mungu akamwambia Musa, kweli nimeahirisha. Hakuomba maombi mengi, lakini alitoa hoja ambayo ilimgusa Mungu moyo. Msalimie mwenzako mwambie, kwenye maombi toa hoja zenye mashiko. Haleluya. Ngoja nikwambie, wakati wa kesi wakili anaongea kama wewe. Yaani unaweza ukaongea maneno mengi na wakili na yeye anaongea. Tofauti ya wewe kuongea na wakili kuongea, wakili anaongea vitu vyenye mashiko kwa jaji. Ana point anazozitoa ambazo zinafanya jaji aelewe kwamba okay, hichi kitu kimekaaje. Lakini wewe unajieleza tu, unajieleza tu. Kujieleza pekee haitoshi. Toa hoja zenye mashiko kwenye kitu unachojieleza, zitakazofanya mbingu ione sababu ya kujibu kitu hicho. Si niko na mtu mmoja? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema hamna vitu kwa sababu hamuombi. Tena maomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Maana yake huku ndani sioni mashiko. Si niko na mtu mmoja ananisikiliza? Sasa namna ya kuomba, namna ya kuomba na maeneo ya kuombea. Maeneo ambayo ni muhimu kuyaombea wakati sasa unapotaka mabadiliko kutoka kwenye hali ngumu kwenda kwenye hali nyingine. Haleluya.
Umuhimu wa kuombea milango au malango yanayoweza kuruhusu hicho kitu kibadilike. Umuhimu wa kuombea milango au malango yatakayosababisha hicho kitu kibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho ulimwengu wa roho unafanya nacho kazi ni kitu kinachoitwa mlango au malango. Ulimwengu wa roho hauwezi kufanya isipokuwa mlango umekuwepo au lango limekuwepo. Na mahali penye kazi sana ni hapo, na mahali penye vita sana ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mambo yamebana, mlango au lango limefungwa au limeharibiwa, ni mambo mawili tu. Aidha limefungwa, maana yake limezuiliwa, au limeharibiwa, kwamba adui ameondoa kabisa. Mungu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie kitu Mungu anachokupa ni mlango. Kitu Mungu anachokupa ni nini? Ni mlango. Mlango ukifunguka mambo hubadilika. Wakati mlango umejifunga, mambo yako vile vile. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lango likifungwa unakuwa mbali na kufanikiwa. Unatengwa na hicho kitu wakati lango limefungwa. Haleluya. Mungu anapotaka jambo litokee, anachokupa ni mlango uliofunguliwa. Mlango ukifunguka jambo huwa linatokea. Ukishaona tu kwenye ulimwengu wa roho umeombea jambo, alafu ukaota au ukaona maono, mlango umefunguka, anza kushangilia, hilo jambo lazima litokee. Lazima litokee. Linyeshe liwake, lazima hilo jambo litokee. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Sorry. Sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Ili mambo yabadilike, ombea mlango au lango la hicho kitu. Kwa sababu kiko hivyo kilivyo, kwa sababu mlango una shida. Kuna vitu viwili vikipata shida, mwanadamu hupata shida. Nacho ni mlango na njia. Njia nitakusemesha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuomba tu ukija kwenye semina, ombea sana akili yako. Kwa sababu akili yako ni lango la kupokelea na moyo wako ni mahali pa kutunzia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye huo mstari wa 7 na wa 8, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Mwambie mwenzako, Mungu akifungua hakuna wa kufunga. Haleluya. Na ninamuomba Mungu kwenye semina hii, Mungu akakufungulie mlango ambao hakuna wa kufunga. Yaani hata kuzimu yote ihudhurie kwenye huo mlango, haiwezi funga. Haleluya. Yeye afunguae wala hakuna hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Angalia mstari wa 8. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umetunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo ambayo hawa watu walikuwa wanapitia. Unajua mpaka aseme hujalikana jina langu, maana yake wamekutana na mambo ambayo yangewapasa walikane jina la Bwana. Lakini Bwana akaona msimamo wao kwamba katikati ya hayo mambo walisimama na Bwana. Angalia zawadi Bwana anayowapa. Anawaambia sasa ni wakati wa kuwatoa kwenye haya mambo. Naenda kuwapa mlango. Kuna mtu ninaongea naye. Yale mambo ambayo walikuwa wanayapitia mpaka Bwana aliangalia akasema, aisee, wasije wakalikana jina langu. Unajua mpaka mtu amkane Yesu hajapitia kitu cha kawaida. Sinaongea na mtu mmoja. Mpaka Bwana aseme hujalikana jina langu, maana yake ni kama Bwana alisema kwa kweli akipita pale na hajanikana. Bwana alipokuwa anasema jamani atanikana, atanikana, akaona hajamkana, akasema okay, sasa nimekuja. Ni wakati wangu wa kukutukuza. Nenda kukupa mlango sasa uliofunguliwa ambao hakuna awezaye kuufunga, kama zawadi. Sema zawadi ya Bwana anapotaka kunitoa kwenye kipindi kigumu, sema ni kunifungulia mlango. Sasa Bwana anataka kukufariji baada ya yote uliopitia, atakupa mlango uliofunguliwa. Ulimwengu wa roho unafanya kazi na milango au malango. Hakuna mlango, hakuna lango, ulimwengu wa roho hauna cha kufanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Ayubu sura ile ya 5. Ayubu sura ya 5 mstari wa 4. Jamani, niko na mtu mmoja sasa hii. Lazima kuna kitu Mungu anaenda kukufanyia. Lazima. Lazima. Mungu hawezi agiza semina asio na agenda nayo. Kwa kweli kibinadamu nitamani kupumzika. Na nilikuambia jana, sio ridhaa yangu mimi kufanya semina. Lakini ni mbingu imetaka semina hii ifanyike. Na lazima Mungu ana agenda na mtu mmoja kwenye semina hii. Inawezekana kuna watu wamelia na vilio vyao vimefika mbinguni. Kabidi Musa aambiwe sasa nenda Misri. Na mimi naifikia Misri yako muda sio mrefu. Msalimie jirani yako mwambie Misri yako inafikiwa muda sio mrefu. Haleluya. Hii ni semina ya kuifikia Misri yako na kukutoa kukupeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 4. Anasema watoto wake wako mbali na wokovu, nao wamesongwa langoni. Wamefanya nini? Wamesongwa langoni. Sema langoni kuna msongamano mkubwa sana wa vita. Anasema nao wamesongwa langoni, wala hapana atakaye waponya. Vita imewasonga na Mungu haoni mtu wa kusimama na wao. Ukiona mtu wa kusimama na wewe wakati wa kipindi kigumu, mshukuru Mungu sana. Mshukuru Mungu sana. Mungu anaona kabisa hawa watoto wamesongwa na haoni mtu yoyote ambaye atasababisha ili Mungu awajilie. Na ile vita ilipowasonga walikuwa mbali na wokovu wao. Adui ili amdhibiti mtu asiende, huwa anaenda kwenye mlango au kwenye lango ambalo linapitisha hicho kitu. Popote pale ambapo hicho kitu kitapitia, elewa adui ndiko mahali ataenda. Mlango au lango ni mahali pale Mungu anapopitia ili kufanya. Kama Mungu anafanya kupitia biashara, elewa mlango wako ni biashara. Shetani ataenda hapo.
Si niko na mtu mmoja. Akiona mlango wako ni kazi, anaweza akatengeneza mazingira tu ukashangaa. Kama usiposhushwa cheo unafukuzwa kazi. Mungu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie mlango ni mahali pa kuombea sana. Pa kuombea sana sana. Ukinyamazia mlango wako, utajua saa ngapi huo mlango umezingirwa na ghafla hali ikabadilika iliyopo kuwa nyingine. Na ndio maana Biblia inasema wakati wa amani usije ukabweteka. Wanasema hapo kuna amani na salama, ghafla kitu kinaweza kutokea langoni. Kila wakati ombea lango lako. Sinaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Isaya 28. Isaya 28. Ombea lango lako. Kwa sababu ili uende lazima uweko mlango. Ili Mungu akupeleke lazima uweko mlango atakaotumia. Ule mlango anaotumia ni wa muhimu sana kwako. Kwa sababu pia adui anaenda nao sana. Kwa sababu ili akukwamishe hataenda mahali pengine, ataenda langoni. Ataenda langoni. 28 mstari wa 6. Isaya 28 mstari wa 6. Salimia mwenzako mwambie ombea lango lako, ombea mlango wako. Kuna majitu tunaenda kuyakimbiza kwenye malango yetu. Na lazima yaachilie huo mlango, lazima yaachilie. Vita ya kwenye mlango sio vita ndogo. Inahitaji watu wenye kifua. Biblia inasema naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu, naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni. Nachotaka nikuonyeshe, lango lolote huwa lina vita iliyoko pale. Adui akishaona mlango, ndio wale watu wanasema I see, unajua niliona kabisa kabisa ndio kinatokea. Alafu ghafla mimi hata kuniambia nini kimetokea, sijui nini kimetokea bwana. Yaani ilikuwa kabisa ndio ninaona sasa ndio mambo yamenyoka. Ghafla sijui nini kimepita. Lango limezuiliwa. Yaani ukishaona kabisa dalili za jambo kutokea, dalili za kufanikiwa kwenye jambo fulani, ghafla zikatoweka, maana yake lango limepata shida. Mtu anaweza akakupromise kwamba nitafanya na wewe jambo fulani au nitakutendea jambo fulani. Unajua saa ile yule mtu anatumiwa kama lango la Mungu. Huyo mtu ni muhimu sana kumwombea. Maana usipomwombea, aidha anaweza akafungwa asifanye tena, au akaharibiwa ili ashindwe kufanya hata kama ana moyo wa kufanya. Sinaongea na mtu mmoja aliyoko hapa. Yaani mtu anakuambia kabisa tutafanya biashara pamoja bwana. Baada ya muda apokee hata simu yako tena. Kuna mtu anaongea naye. Kama ni mwanafunzi, Mungu anafungua mlango wa mtu wa kumfadhili, anakuambia nitakusomesha. Ghafla yule mtu anageuka anakuambia niombee tu mambo tangu nilipoongea na wewe kwamba nitakusomesha, mambo huku kwangu yanaporomoka tu, kumbe lango limepigwa. Msalimie mwenzako mwambie lango lolote huwa lina vita yake. Na Biblia inasema Mungu anachotoa kwa mtu yeyote ambaye yuko tayari kuomba ni kumpa nguvu za kuishinda hiyo vita kwenye lango.
Vita vya kwenye lango sio vita unaweza ukapigana kirahisi kirahisi tu hivi. Inahitaji nguvu ya neema kusukuma vita iliyoko langoni. Mungu asifiwe. Okay, Isaya 45. Isaya 45. Isaya 45. Karibia na mambo kunoga, vita huinuka. Dalili mojawapo inayokuonyesha kwamba karibia mambo yanaenda kutengemaa ni vita kubwa wakati unapotaka kuliendea jambo fulani. Hicho ni kiashiria mojawapo kwamba umeshalikaribia lango. Karibia unalifikia lango, utaanza kusikia harufu ya vita. Si niko na mtu mmoja. Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Maombi ya kutoka kwenye kipindi kigumu ni maombi ya muhimu sana. Na namna ya kuomba na jambo la kuombea ni kuombea lango lako. Sasa wakati ukiomba, Roho atakuelekeza kipi kiko langoni. Mungu asifiwe. Anasema haya ndio Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake. Maana yake huyu ni mtumishi wa Mungu kwenye nafasi yake wakati ule, ambaye nimemshika mkono wake wa kiume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupazawazisha mahali palipo parusa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Angalia kitu Mungu anachotaka kumfanyia. Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anataka kumbariki mtumishi wake. Unajua kuna baraka za watumishi. Ukisoma kitabu cha Isaya 65 utakuta baraka za watumishi ziko pale. Anasema watumishi wangu watakula bali ninyi mtaona njaa, watakunywa bali ninyi mtakuwa na kiu. Kuna saa Mungu anatunza watumishi wake na anajua namna ya kuwatunza. Hakuna serikali isiyotunza wafanyakazi wake. Na serikali ya mbinguni ina namna ya kutunza wafanyakazi. Sinaongea na mtu mmoja. Lakini hata kama ni mpango wa Mungu ufanikiwe, saa ukiyaendea mafanikio kuna vita. Na ndio maana ukiona mtu yoyote amefanikiwa kwenye hatua yoyote ya kimungu, kuna vita amemaliza. Kuna vita ameisukuma. Kuna vita imemwachia. Ndio maana kwenye Ufunuo wa Yohana 21:7 anasema yeye ashindaye atayarithi haya. Maana yake kuna mambo huwezi kurithi mpaka umeshinda vita iliyoko ndani yake. Sasa hapa Mungu anamwambia Koreshi masihi wake. Anamwambia nimekuweka kuwa mtumishi wangu kwa wakati huu, kwa wakati ule. Anamwambia nitaenda mbele yako, maana kuna waliosimama kukupinga usiingie kwenye hicho kitu ninachotaka kukupa. Mbele yako nimeandaa hazina, nimeandaa mali, ninataka nikupe vitu vya thamani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Ukishasikia Mungu anakuambia mwanangu naenda kukubariki, anza kukaa kwenye maombi. Unajua kuna watu wanasema Mungu ameshasema Bwana vitakuja tu. Vina vita mpendwa. Sasa kwa sababu Koreshi alikuwa ni mpagani, hajui hata namna ya kujitetea. Unajua Mungu anatembea na mtu kulingana na alivyo.
Akasema sasa, kwa sababu hata wewe hujui kuomba wala hujui hata mimi unaombaje, mimi kwa sababu nimekusudia kukubariki, mimi mwenyewe nitaivaa vita yako. Nitaenda mbele yako, nitalegeza vita vya wafalme, nitaenda mbele yako, nitafungua milango, nitakata kata mapingo ya chuma, nitaondoa kila kitu ambacho kimewekwa kama kizuizi. Halafu nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Maana yake adui alizichukua akaenda akaficha. Mungu akamwambia tutazifuatilia pamoja. Mzaliwe mwenzako mwambie ni wakati wa kufuatilia mpaka umepata kile cha kwako. Hata kama adui aliiba kwa siri akaenda akaficha, tunamfuata mpaka alete, mpaka arudishe. Na ndio maana uhitaji kuwa mlegevu saa ya kufanikiwa. Sinaongea na mtu. Anasema nitapasawazisha palipo parusa. Hizo ni njia. Tutakapozungumzia njia utaelewa hicho kitu. Ukishaona unapita kwenye magorogesho, kwenye njia za vumbi, bado endelea kuomba mpaka ukamate lami. Sinaongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako mwambie unapotaga unapitaga lami au unapitaga vichochoroni. Na kuna wengine hata tu kichochoro hakipo, anajiota yuko msituni. Maana yake ni kama wamefunga kabisa, usione na mahali pa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamwambia Koreshi, ili nikufikishie baraka zako, nitacheza na malango yako mpaka adui ameachia. Mpaka adui ameachia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, penye fursa yako pana vita yako. Mlango wote ambao utapitisha kitu chenye utukufu, huo mlango una vita sio ya kawaida. Wa Korinto. Sio nyakati za kulia kile kilio cha wale wafanyakazi wa Daudi, ni kilio cha kumleta Mungu ili mlango ufunguke. Amen. Hicho kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16, umuhimu wa kuombea lango au mlango. Kwa Mungu hamnaga kipindi kigumu, ila unaweza ukawa na milango iliyofungwa kwamba haipitiki. Kama mlango haupitiki, kipindi chako kitakuwa kigumu tu. Sio kwa sababu Mungu hataki kukubariki, mlango bado haujafunguka. Biblia inasema mstari ule wa 8 na wa 9 wa kitabu cha Wakorinto 16, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Unajua anaposema nitakaa, maana yake ni kama kuna kitu kinamsukuma ili atoke pale. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, shetani akiona mlango wako anaweza akakufumba usitambue ni mlango, na akakusukuma ukaenda mbali na huo mlango. Kuna watu umetengwa nao, hao watu walikuwa ni mlango wa Mungu kwako, na shetani akakusukuma. Hivi sinaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Adui akishaona huu ndio mlango, anaweza akafanya vurugu ili mtengane, kwa lengo la wakati Mungu anapotaka kutumia mlango huu, tayari vurugu zimeufunga. Wewe nikwambie, ni ngumu sana Mungu kukusemesha kufanya jambo kwa mtu ambaye tayari mmeshaparanganya. Kwanza sauti haingii. Sinaongea na mtu mmoja. Sinaongea na mtu mmoja. Wakati adui anapotaka kuona sasa ni wakati wako wa kuibukia, asipofunga lango atakutenga nalo. Anatuma majeshi pale, Anasema Bwana amenifungulia mlango mkubwa wa kufaa sana. Yaani maana yake una vitu vya kupitisha vya kufaa sana. Lakini angalia vita iliyopo, anasema wako wengi, sio wachache, wako wengi. Kumbuka kule tulikotoka kwenye kitabu cha Isaya 28 mstari wa 6 kwamba vita ya kwenye lango sio vita ndogo, wako wengi pale. Na vita inakuwa kubwa kwenye lango kulingana na hilo lango linaenda kupitisha nini. Kama linapitisha kitu kikubwa, vita yake pia ni kubwa hivyo hivyo. Ndio maana vita tunavyokutana navyo havilingani, kwa sababu kile kinachopitishwa pia huwa hakifanani. Ukuu wako ndio vita yako. Sinaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema penye mlango wangu panahitaji maombi sana kwa sababu ya vita iliyopo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Isaya 60 mstari wa 11. Natamani nikikufundisha kidogo tunaomba, maana kuna watu wengine ukiwapa homework wanaenda kulala. Hata kama jambo ni la kwao, wala hawana mzigo wa kuliombea. Yaani ukisema sasa jamani homework, tukitoka hapa kila mtu akaombe. Kuna watu wataomba hata dakika 15. Alafu semina itaisha, atasema mbona hamna kimetokea? Imetokea kwani umesukuma kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 60 mstari wa 11. Ili Mungu akubariki lazima mlango au malango yawe wazi. Na kazi kubwa ya malango ya kuzimu ni kudhibiti au kuharibu. Haleluya. Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Sikiza nikwambie, aliyefungiwa ndani hakuna mtu anamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeelewa kitu nimesema? Adui anapotaka usionekane anafunga mlango. Anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri. Huwezi tajirika zaidi ya kiwango cha mlango ulivyo kwako. Utajiri una mahali unapita, na pale ambapo utajiri unapitia panamata sana pawe wazi daima. Unajua kuwa wazi daima maana yake utafanikiwa daima. Ukiona mtu amefanikiwa baada ya muda akakwama, maana yake ule mlango aliokuwa unatumika umeshajifunga. Ili mafanikio yawe endelevu, lazima mlango uwe wazi daima. Daima maana yake siku zote za maisha yako. Sasa kuna watu unajifungua kidogo tu, ukijifungua unajifunga tena. Kwa hiyo anaenjoy kidogo, baada ya muda ameanza kulia. Muulize mwenzako, mwambie mlango wako ukoje? Yaani leo ana vigelegele, kesho ana machozi. Ukishaona umefanikiwa ghafla paka badilika, maanake ule mlango ambao ulikuwa unatumika hauko wazi tena, umeshajifunga. Na Mungu anasema nataka niwabariki kwa baraka za kudumu. Si unajua Biblia inasema utajiri na heshima viko kwa Mungu wetu, utajiri udumuo na haki pia. Ili utajiri udumu, lazima mlango uwe wazi daima. Lazima mlango uwe wazi na wenyewe kwa kudumu. Bwana asifiwe. Sema ili baraka ziwe za kudumu, lazima mlango uwe wa kudumu. Malango yako hayatafungwa. Maana yake kuna malango yaliyofungwa. Naelewa kama Mungu ndio anafungua, maana yake sio yeye aliyefunga. Si niko na mtu mmoja?
Kama Mungu anakuambia nienda kukufungulia mlango, maana yake aliyefunga sio yeye. Mungu hawezi kujipinga mwenyewe, afunge mwenyewe alafu afungue mwenyewe. Maana yake yuko ambaye hataki aone mlango wako ukiwa wazi. Huyo anataka mlango uwe wazi, mwingine anataka mlango usiwe wazi. Kwa hiyo ni kama kuna ushindani wa pande mbili, mmoja anafunga, mwingine anafungua. Kazi ya adui ni kufunga, kazi ya Mungu ni kufungua. Kwa hiyo ukiona mambo yamejifunga ghafla, elewa umeshakutana na vita ya adui kwenye jambo hilo. Iwe unajua ujui. Adui anafanya mambo makubwa mawili. Asipofunga analiharibu. Na unajua heri ambalo limefungwa, maana utakuja kufungua kuliko lililoharibiwa. Unajua mtu akiweka kufuli, utapambana tu kuondoa kufuli. Lakini mlango ukipigwa ukasambaratika, hiyo kazi nyingine ngumu zaidi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema adui anafanya mambo mawili. Aidha afunge au aharibu kabisa. Palipoharibika kabisa ni kwamba hapana matumaini tena. Lakini palipofungwa pana matumaini kwamba patafunguka. Kilichoharibiwa maana yake kimeuawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Isaya 24. Isaya 24. Isaya 24 mstari wa 12. Anasema ndani ya mji umebaki ukiwa, lango lake limepigwa kwa uharibifu. Sema lango likipigwa ukiwa utokea. Ukiwa maana yake kila kitu kinaondoka. Ndio wale watu wanaoitwaga wamefilisika. Ukiona mtu amefilisika kabisa kiasi ambacho hana namna tena, maana sio kwamba mlango umefungwa, umepigwa kwa uharibifu. Wakati mlango umefungwa, angalau dalili zipo, huwa bado dalili zipo za kwamba utaenda. Lakini kuna yule ambaye hata dalili ya kwenda haipo tena. Hilo lango limepigwa kwa uharibifu. Kumbuka kwenye kitabu cha Yohana anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kufanya nini? Na kuharibu. Kwa hiyo kuna wakati adui analivamia lango kwa uharibifu, analipiga na kulisambaratisha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana malango ni ya kuombea, kwa sababu aidha liharibiwe au lizuiliwe. Lakini unajua anapokutana na maombi anakutana na Mungu kila saa. Maana kwa kadri unavyoomba ndivyo Mungu anavyokuwa kwenye jambo hilo. Mungu huwa kwenye jambo lolote kwa kadri hilo jambo linavyoombewa. Na ndio maana anasema msiwe na kimya wala msiniache niwe kimya. Maana yake nitakuwepo mkiomba, mkinyamaza na mimi naondoka. Maombi ni mtaji mkubwa sana wa mtu anayetembea na Mungu. Msalimie mwenzako, mwambie ondoa ulegevu wa kuomba. Kama unataka kwenda mahali, kama unataka kuwa mtu fulani, ondoa ulegevu wa kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Si niko na mtu mmoja? Salimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi pale. Lango limepigwa kwa uharibifu. Ni wale watu ambao wamefika mahali wamerudi zero tena, na walishaenda sana. Yaani lango likipigwa kwa uharibifu, kama ni huduma, mtu ni kama anaacha huduma moja kwa moja. Najua kuna ile mtu anaenda angalau hata kama anasuasua lakini anaenda. Kama ni lango la biashara likipigwa, ni kama hiyo biashara unafunga unarudi nyumbani.
Wewe ukishaona tu umekusanya vyombo ukarudi nyumbani, sio kwamba lango limefungwa, limeharibika. Lakini wakati bado unafungua fungua, hata kama unauza, hata kama ni shilingi 100, bado hapo kuna dalili za huo mlango kufunguka tena na panaweza pakaendelea. Sinaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lango likishaharibiwa, kitu kinachohitajika hapo ni kurejeshewa, ni kurejeshwa kwa lango tena. Sasa Mungu akitaka kurejesha lango, anaweza akarejesha lango lile lile au akainua lingine jipya. Akakupa kazi ile ile au akakupa nyingine mpya. Akakupa biashara ile ile au akafungua nyingine mpya. Lakini kinachotakiwa kwenye uharibifu ni urejesho. Lakini kinachohitajika mahali pamefungwa ni kufunguliwa tu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja. Najua nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Na sitaki tuombe maombi ya kawaida. Maombi ya kusukuma kilichoko kwenye lango lako mpaka lango limefunguka. Kila mmoja anafahamu lango lake likoje. Wakati ukiomba, omba kwa kadri ya neema ya Mungu iliyoko juu yako. Tunaenda kufukuza yale mafarasi yaliyoko malangoni. Isaya 22. Adui anapeleka jeshi lake kwenye malango. Farasi wa kipepo kwenye malango. Naelewa hakuna farasi anaenda peke yake. Ukimwona farasi maana yake yuko mpanda farasi. Farasi hutumika kwenye ulimwengu wa roho kama kitu chenye speed. Lango kupigwa kwa uharibifu. Biblia inasema kwenye mstari wa 7, Isaya 22. Anasema hata ikawa mabonde yako mateule yamejaa magari ya vita, nao wapandao farasi wamejipanga kuelekea malango. Wale wapandao farasi wamejipanga kuelekea wapi? Kuelekea malango. Maana yake wanaenda kuyadhibiti. Tumalizie kile kitabu cha Waamuzi, tukapate nafasi ya kuomba. Wale farasi waliokaa kwenye malango yako. Unajua ninachokuambia hivi? Naelewa kile ambacho nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja katikati yetu alikuwa ameandaliwa utajiri wa ajabu, lakini likatokea lijitu likasema hutafikia. Hutafikia. Yaani kati yake na utajiri liko lijitu limeinuka, ni lirefu, linamwambia hutafikia. Yaani distance chache tu kati yake na hilo lijitu akiweza kulishinda, ataingia kwenye utajiri wa fedha za ajabu. Najua za kushangaza. Lakini kati yake na kuendea sasa, hapo katikati. Sema Bwana Yesu nipe neema ya kuingia hapo. Sema sintazuiliwa kwa jina la Yesu. Mpendwa, Mungu alitaka kukubariki tangu juzi, sio leo. Vita vinakaa kwenye lango. Na moja ya vita inayokaa kwenye lango ni vita vya miungu. Miungu yote hupenda kudhibiti malango.
au kuachilia malango kwa watu wake. Yaani yule Mungu anayekupenda anafungua mlango, anayekuchukia anakufungia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema kwenye hicho kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, anasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Yaani yule Mungu aliyeachwa alienda kwenye lango akasema basi ili lango litapitisha tena. Si kuna mtu naongea naye. Ndio maana wale watu waliofanikiwa duniani wakati hawajaokoka, aidha kwa kwenda kwa miungu, kwa kwenda kwa waganga, wakishaokoka lazima kwanza upoteze chote ulichokusanya na yule mganga. Sinaongea na mtu mmoja. Lazima ataenda ahakikishe kwamba hakuna cha kwake kinabaki na wewe. Walipobadilisha tu miungu, vita vikaenda kwenye malango yao, wakaenda kuzuia. Ukishaona vita imefika langoni, maana yake kudhibiti kitu kisiendelee kupita hapo. Mungu asifiwe. Muulize mwenzako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi sasa? Wacha tukaombe. Namuomba Mungu watoke hata watu wanne watano washuhudie kwamba Mungu malango yalifunguka. Ngoja nikwambie, hata saa ya kuombea wagonjwa sio lazima wapone wote. Lakini lazima aweko atakayepona, atakayekuwa shahidi kwamba Mungu anaponya na mimi nimepona. Na ninamuomba Mungu aweko mtu au aweko watu watakaoshuhudia kwamba malango yalifunguka na hawako kawaida walivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusimama kwangu mbele yako kusiwe bure. Kiu yangu ninaomba Mungu afanye jambo la historia kwako. Haleluya. Basi naomba tusimame tukamwendea Bwana. Ila naomba usiombe kwa mazoea. Jamani, mimi ni Mathayo yule yule anayesimama mbele yako. Lakini Mungu sio yule yule. Mungu ana jambo jipya kila itwapo leo. Kama aliongea jana, usifikiri anachoongea leo ni kama cha jana. Maana saa nyingine unaweza ukamzoea Mungu akasema, hiki kwanza nilishawahi hata kusikia tena. Ulisikia jana kwa sababu ya jana. Leo Mungu ana kazi, kwa nini amerudisha kuongea na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye namna ya kubadilishiwa kipindi kigumu. Katikati ya kipindi kigumu na Mungu kusababisha viwango vya kwako kupanda. Ili Mungu abadilishe, lazima kwanza aende kwenye mlango. Lazima aende kwenye mlango. Hakuna kipindi kigumu kinachobadilika wakati bado mlango uliokuwa unapitisha hivyo vitu bado umefunga. Moyo wangu wazi mbele zako Baba, ninakuabudu. Moyo wangu wazi mbele zako Baba, ninakuabudu. Moyo wangu
Sifa.
Mungu wangu,
Pokea sifa. Pokea sifa.
Yawe pokea sifa.
Pokea sifa.
Makalabos, kokokokokotete, kololobosata.
Pokea sifa.
Oh,
Pokea sifa.
Mungu wetu,
Pokea sifa.
oh, wastahili,
Wastahili.
Baba, wastahili, ewe Baba, wastahili, Mungu wangu, wewe wastahili.
Wastahili. Wastahili. Wastahili. Wastahili.
Wastahili. Oh,
Wastahili.
wastahili,
Wastahili.
Bwana
Wastahili.
oh, wewe wastahili, wastahili,
Wastahili. Wastahili.
oh,
Wastahili.
Mungu wangu,
Wastahili.
Baba nakuhitaji, nakuhitaji,
Nakuhitaji.
oh,
Nakuhitaji.
Mungu wangu,
Nakuhitaji.
ewe Bwana wangu, oh, Yahweh nakuhitaji,
Nakuhitaji. Nakuhitaji.
oh Baba,
Nakuhitaji.
nakuhitaji, Bwana wangu,
Nakuhitaji. Nakuhitaji.
Bwana nakuhitaji,
Nakuhitaji.
Baba,
Nakuhitaji.
oh,
Nakuhitaji.
Mungu wangu,
Nakuhitaji.
Baba nakuhitaji,
Nakuhitaji. Nakuhitaji.
Yahweh, Bagadei mekanana heleli. Mbingu na zikukumbuke kwenye semina hii, mbingu na zikukumbuke. Bwana akukumbuke, akukumbuke. Umelia sana, umelia muda mrefu, kilio chako na kifike kwenye moyo wa Mungu kama kilivyofika cha wana wa Israeli. Mkaribie Mungu kwa ajili ya mlango wako na kwa ajili ya lango lako, iwe ni lango la huduma, iwe ni la kiuchumi, lango lingine lolote, mkaribie Bwana. Lereka raba rakote ndekamalarama santa. Kuna mahali tumechelewa, malango yamezuiliwa. Kuna mahali tumechelewa, malango yamepigwa, yameharibiwa kwa uharibifu. Makalararabas yentelelelelebos. My Lord, my God, irianda. Mbingu zako na zitokee katikati yetu. Mbingu zako na zije Baba. Mbingu zako na zije kwa watoto wako. Mbingu zako zijifunue katika semina hii. Mbingu zako na zijilie watoto wako. Kipindi kigumu kikaondolewe. Kipindi kigumu kikasahaulike kwetu. Kuna yale mambo yasiyofunguka miaka nenda rudi, ninaomba ndani ya semina hii ukayafungue, e Bwana. Kuna kitu kilipotea tangu ukiwa tumboni, tangu tumboni kwa mama, kuna kitu kilipotea kwako. Jesus. Na utaki ushike kitu kiende, utaki ushike kitu kiishi. Ni kama utaki uwe mtu kabisa. My Lord Jesus. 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 Baba boss. Baba boss. Baba boss. Mwanangu tenda. Shelele boss. Ndio wako wa kwenda. Ndio wako wa kwenda. Ndio wako wa kwenda. Nafungua mlango mbele yako. Nafungua mlango mbele yako. Nafungua mlango mbele yako. Jesus. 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 Mlango ambao hakuna awezaye kuufunga. Mlango ambao hakuna awezaye kushindana nao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba baba. Endelea kuomba. Endelea kuomba mwanangu, shesh. Pokea mlango. Mlango wa kihuduma, shaka takapa. Mlango ambao hakuna awezaye kuufunga. Shelele baba baba, mlango. Mlango hakuna awezaye kuufunga. Sema Bwana nipe mlango. Sema tena Bwana nipe mlango.
Makalara la mama mase. Sheketekepo. Rinda masakata. Ndalilimas. Ndalilimas. Ile miungu iliyofunga lango lako. Kaisha pa. Yaila mayanda. Hautazeeka ukiwa na hayo maisha. Eish. Maraita, maraita, maraita. Unajua wanasema uende wapi? Utaenda. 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 Nimesema utaenda. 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 Makala rabastete. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shakamandika baloba ledila. Hebu simama kwa miguu yako, omba. Simama, omba ukiwa umesimama. Stand up. Kandila mashata. Kandika pakata. Sekete kapa. Omba. Maombi ya kupenya sio maombi ya kistaarabu. Shelili ya papa. Shelili ya papa. Shelili ya papa. Tumechoka na hiyo hali baba. Tumechoka. Tumechoka kukaa mahali pamoja miaka nenda rudi. Hatupenye, hatuondoki, hatuinuki. Tumechoka, tumechoka. Tumekujilia uliye baba yetu. Hey, kama ulivyotokea kwa Koreshi, tokea kwa watu wangu, tokea kwa hili kanisa, tokea kwa watoto wako. Malango ya kuzimu yakatambue, malango ya kichawi yakatambue, malango ya Freemason yakatambue. Tunaye mtetezi. Sheilaba, Sheilaba, Sheilaba. Mawaisha kabina, Raisa Kabos, Raisha Ndalabayando, Makadakabakate, Mandakabakabakate, Mokodokobokate. Ninatangaza malango kufunguka, natangaza malango kuwa wazi. Ewe ushindanaye na uchumi, ushindanaye na huduma, who are you? Bwana na akuhukumu, silaha za Bwana zikupige. Kemenda shopelele shokolakapakata shekelele sheka mahanda sherihandi bida sherihanda bado heri abaseta larina. Tutaenda, nimesema tutaenda. Tunaye Bwana, tunaye shujaa, tunaye Roho Mtakatifu, tunaye Baba, tunaye Mungu mkuu aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko nyie. Tutaenda, tutaenda, tutaenda. Wakati wa aibu basi, wakati wa aibu basi, wakati wa kuzuiliwa basi. Molele yasha, yeye afunguae wala hakuna afungae. Bwana wangu anaenda kunifungulia mlango wala hakuna afungae. Bwana wangu Yesu Kristo anaenda kunipa mlango, hakuna afungae. Mlango wa huduma hakuna afungae. Mlango wa uchumi hakuna afungae. Milango ya watu wangu hakuna afungae. Hakuna afungae. Hakuna afungae. Hakuna afungae. Hakuna afungae. Wabosh, wabosh, wewe uliyeinuka, uriyapinda sepota medekita pakuta semoloti kindika Mandela shakulika tikite, ninakutundika kwa jina la Yesu.
Wewe uliyeinuka, ninakutundika kama Hamani, ninakutundika wewe mchawi, ninawatundika wachawi, ninawatundika kwa jina la Yesu. Hamtasimama, hamtacheza na mafanikio Yesu. Hamtacheza na huduma, hamtacheza na uchumi, hamtacheza na maisha yetu. Shikima la pata, shekena la mayata, mekika makoko koti, makakatila rapoda, redila rapenda, rodila rapaya, kenda kapokosokota. Woo! Shelelilili hapa. Shelelilili hapa. Shelelilili hapa. Shelelilili hapa. Hey, hatua zangu zimefunguliwa. Hey, nitaenda. Hey, nitasawi. Hey, nitaenea. Yes. Yes. Hakuna wa kusimama mbele yangu. Hakuna wa kusimama. Hey, Mungu wangu moto ulao ametangulia. Hakuna wa kusimama. Keleleleba. Sokolalaba. Ila mahando la baita. Hela mahando la bokota. Yanda masi kopeketa. Yandi maso kopeketa. Woo! Borora la labas. Oria sakayata. Ora sakiata. Hiki la mahanda la bos. Hiki la mahanda la bosa. Hendili kipa. Hendili kaposa. Hendili kapinda. Sekabalita. Shakamandiko. Sokomalinda. Shabunda. Mapindo. Pende. Kisokoto. Makatikatila. Menda katakapo. Rikatakapinde. Rikatakaposa. Rikatakamandila. Rendili mikinda. Rendili mayonto. Ni wakati wa kuinuka kwangu. Ni wakati wa kuinuka na hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kusimama. Ole wako usimamae. Utaenda kaburini na bado nitaendelea. Malibonda, malibonda, sekete. Malala ya seta. Leo la Bwana mtakuwa sio kitu. Bwana atawaponda ponda kabisa. Kalinda. Mtakuwa kama kitu hakikuwepo. Malinda la la basete. Malinda la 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 basha. Ralinda la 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 basete. Merinda la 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 basokoto. Nelilili mayanda saka mayando. Rabi kitikika malita. Seke bokoto lobenda. In the name of Jesus. Sema Bwana, unajua ni majira yako ya kwenda. Inawezekana unaona uko pagumu sana. Hauko pagumu pa kumshinda Mungu wako. Hauko pagumu pa kumshinda Bwana na mkono wake ulio hodari. Hauko pagumu namna hiyo. Shili mayanta. Sheti kimika maloto. Ndikina la masuka. Ni kweli unaona uko pagumu. Na wanadamu wanaona uko pagumu. Lakini Mungu anakuona uko pepesi. Maana ana cha kufanya kwa ajili yako. Ana cha kukufanyia. Sema Bwana, nitokee ili mlango ufunguke ambao hakuna awezaye kuufunga. Sema Bwana, lile lango lililopigwa kwa uharibifu, ninaomba marejesho. Hata Umefilisika, umeenda sifuri. Jiandae kupanda kwa viwango vya kushangaza tena. Kelima la labaseta. Ayubu alimfikisha kwenye sifuri, alirudi kwenye viwango mara mbili ya vile vya kwanza. Haijalishi wamekufikisha wapi, ili mradi Mungu wako anaishi, ili mradi Mungu wako ameinuka kwa ajili yako. Hey, utaonekana ukiwa kwenye level za juu zaidi. Alinda la labaseta. Shelile la baba. Moreka tayandika pakukotika sikata. Shakatika pakuto koteketa. Na ninamuomba Mungu. Miaka ya nyuma alinionya. Akaniambia usiombe wewe. Acha wengine wafe. Maana wengine ni watumishi wangu. Lakini safari atakufa mtu. Akamwambia safari atakufa mtu. Ili tuende lazima Uzia aende kaburini. Ni mawili, wainue mikono wasarende. Hatuko tayari tena kuendelea kudhibitiwa. Hatuko tayari tena kubaki pale ambapo Mungu ametaka tutoke. Hatuko tayari tena tubaki mahali ambapo ni mateso yetu. Kama wazaliwa wa kwanza walitakiwa wafe ili Waisraeli watoke, kuna mtu anatakiwa aondoke ili sisi tuende. Sema, yoyote anizuiaye, yoyote aliye kinyume changu, mkono wa Bwana na ukamlemee, mkono wa Bwana ukae juu yake. Yoyote aipingaye huduma yangu, yoyote apingaye uchumi wangu, yoyote apingaye maisha yangu, mkono wa Bwana uwe juu yake. Malalala shakata kapa orelelele sita nikapashukoto. Haijalishi ni nani, lazima akupishe uende, lazima akupishe. Huyo aliyoko kwenye mlango wako hana bahati safari, hana bahati, hana bahati. Sema, Bwana Yesu, lango langu likawe wazi kwa yale ulionikirimia, niyapokee mikononi mwako. Bwana, ni wakati wa mageuzi wa maisha yangu. Geuza maumivu yangu kuwa furaha yangu. Geuza maumivu yangu kuwa shangwe kwangu. Alalabosete. Orohosikababus. Eheriha mahasu. Haya, kuna mtu aliota ana collect matunda, anakusanya matunda, anakusanya matunda. Mwanangu, kipindi cha mema kimefika. Kipindi cha mema kimefika. Ulikuwa unakusanya matunda kwenye ndoto, maana yake Mungu anakuambia mwanangu, wakati wa mema yako. Ni wakati wa mema yako. Shorere la labase. Ikarabasuta. Kandiki mahandule sita. Sheli hinta. Shikapayunto. Ni mlima gani umesimama mbele yako? Ni yupi amekuwa kizuizi kwako? Ninamsogeza kwenye kiti cha enzi akakutane na mkono wa Bwana uso kwa uso.
Mahanda. Shiriririkapa. Mekelarabasai. Mesinda la suta. Sema Bwana, ni wakati wa kutukuzwa kwa kipindi changu. Sema ni kipindi changu cha kutukuzwa na wewe. Sema ninaupokea utukufu wako. Baada ya taabu nyingi nimekuita na umeniitikia, na utageuza taabu yangu kuwa utukufu wangu. Malalalabusi. Lelelelele mama soto. Shikapapusi. Sikikikapa. Landili mahanda. Seindili hinda basota. Shekata yapa. Bwana aigeuze huzuni yako kuwa machezo, kuwa kicheko, kuwa furaha, kuwa shangwe, kuwa raha isiyoneneka. Maralala basakata. Melelelis. Mkono wa Bwana umenyoshwa kwenye semina hii. Mkono wa Bwana. Malalalabas. Meshetedika pasutu. Mikiti labasata. Mikikokodekati kabaduleze tetila. Landihita pasuta. Mehelili ateis. Paya tayuso. Mkono wa Mungu umenyoshwa. Nimeuona umenyoshwa. Ni mkono wa kushangaza, ni mkubwa wa ajabu. Hey! Woo! Landile menda. Landile menda. Ndio Bwana. Ndio Bwana, huo mkono hautarudi mpaka umetenda jambo. Woo! Jesus. Hey! Maya talalapa, ya talalapa. Fadhili za Bwana ziko hapo ulipo. Wema wa Bwana unadhihirishwa kwako. Mkono wa Bwana umenyoshwa. My Lord. Ninajua uko kwenye kipindi kigumu cha kizunguzungu. Bwana anaenda kuondoa hicho kipindi cha kizunguzungu. Oh, Bwana anaenda kuondoa hicho kipindi cha taabu na kutaabishwa. Kwa mkono wake wenye nguvu. Kwa mkono wake wenye nguvu. Kwa mkono wake wenye nguvu. Bas. Shelelelele manda. Shetelelelele bosa. Makatalinda. Utaimba kwamba Bwana wangu ni Ebeneza, hata sasa amenisaidia.
Sema asante Yesu. Hebu inua mikono yako, sema asante Yesu. Tulia kidogo dakika chache. Najua nimeuona mkono umenyoshwa. Na Biblia inasema mkono wangu sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Kuna watu Mungu anawaokoa na mahali walipokuwa. Kuna watu wanaokolewa na mahali walipokuwa. Ndio. Ndio. Kuna watu wanaokolewa na Bwana na mahali walipokuwa. Walipofanya wakawa hivyo walivyo. Ndio Bwana, nyosha mkono kwa wale unaotaka kuwaokoa. Pale walipokuwa, walipowekwa na adui. Na adui akasema haya ndio maisha yao. Nyosha mkono Baba, waokoe. Na mkono wako sio mfupi, waokoe Bwana. Ndio. Ni wakati wako wa kutoka hapo. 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 Ndio. Kalila ya sete. Bwana watoe, Bwana watoe. Wala ambao ni saa yao ya kutolewa saa hii, kabla hatujaruhusiana hapa, wala ambao ni majira yao ya kuwatoa saa hii, pale walipo mkono wako uwaguse. Wapokee mguso wa mkono wako. Watoe Bwana, watoe wakawe na shangwe, wakawe na furaha, wakawe na mashangilio, wakawe na neema nyingine, wakauone utukufu wako. Iwe ni kihuduma, iwe ni kiuchumi, ni majira yao ya kutolewa. Ndio. Ndio, ni majira yako. Ni majira yako mwanangu, ni majira yako. Ni majira yako, ni majira yako. Yes, ni majira yako. Naona watu ambao ni majira yao. Ni majira yao. Ni majira yao. Uliwekwa chini muda mrefu. Umewekwa chini muda mrefu. Ni majira yako ya kutolewa hapo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ninaona watu ambao ni majira yao, ninayaona kabisa. Naona kabisa season ya mtu. Naiona season ya mtu. Shikima ndala seta. Shikima ndala soto. Baba, ninaomba majira mapya kwa huyu mtu. Naomba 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 majira mapya kwake. Ameyasubiri hayo majira kwa muda mrefu. Kama Israeli alivyosubiri miaka 400, na huyo amesubiri kwa muda mrefu. Kuna watu hawataenda nyumbani isipokuwa Mungu amewafanyia kila alichotaka kuwafanyia. Kwa hii siku ya leo ya kwanza ya semina hii. Ndio, kuna watu hawataondoka. Nasikia hakikisho hilo, kuna watu hawataondoka isipokuwa Mungu amefanya lile alilotaka kufanya kwao. Bwana anaenda kukuvika utukufu kama vazi, vazi la sifa, badala ya roho nzito, badala ya majivu, Hii sio semina itakuacha pale ilipokukuta. Bwana anaenda kufanya jambo. Na watu mkono wa Mungu uko juu yao kwa nguvu sana. Kwa nguvu sana. Ni kama kipindi chao kinabadilishwa, kipindi chao kinaondolewa kilichokuwepo. Season nyingine inaanza. Na kuna mtu kwenye ndoto aliota saa, akaona saa iko mbele yake. Ni Bwana alikuwa anakusemesha juu ya majira kubadilika. Shandila masayata. Nayaona majira mengine kwako. Nayaona majira mengine kwako yaliyobeba utukufu wa Mungu. By the blood of Jesus. Sema asante Yesu kwa majira mapya juu yangu. Kala na basi. Baba Mungu, ninakushukuru kwa upendo wako huu. Kuna watu hawatatoka kwenye ukumbi huu wakiwa wale walioingia, watatoka majira yao yakiwa ni mengine, watatoka wakiwa na utukufu mwingine, watatoka wakiwa na hatua nyingine, watatoka wakiwa wameuona wema wako katika maisha yao ya kesho. Karibu kae, muda wetu umesogea kidogo. Thank you Jesus. Ush. Kwa hiyo naona mtu anatolewa, anatolewa, anatolewa. Niko hapa naona mtu anatolewa mahali ambapo alikuwa amezingirwa, wamemfungia mahali ambapo sio rahisi mwanadamu atoke mahali kama hapo, lakini naona mkono wa Mungu ukifungua, akitolewa. Kelelilikaposutu ikamalalamas. Baba, kamilisha kile unachofanya kwa huyo mtu, kamilisha ukombozi wako, kamilisha wokovu wako. Hatatoka hapa akiwa gerezani, hatatoka hapa akiwa ameshikiliwa tena. Basi nasubiri ukamilifu wa huyo mtu. Magalarabasita makalarabosu. Thank you Lord. Thank you Jesus.
Yes. Yes. Mtawekwa katikati ya watu. Nilikuwa nasubiri ukamilifu wake. Makalala la basete. Dila la baseta. Ataondoka hapa akiwa ameshikiliwa. Ataondoka hapa akiwa ameshikiliwa. Kwa jina la Yesu nimeamuru ukamilifu wa ukombozi wake. Shangilie Bwana kwa makofi. Ile timu ya madhabahu niliyokutana nayo juzi, taomba wakati wengine wakitoka wao watabaki. Maagizo machache. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Njoo mwanangu, ni kuombea ulinzi wa Mungu juu yako. Baba, mlinde mtoto wako na hatashikiliwa tena. Na yule aliyekuwa anatumia nyota yake atafilisika na huyo ataenda. Thank you Jesus. Kuna watu wanatumia maisha ya wengine. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Kalarabasiti. Ndalalalabusutu. Shokora katika basita. Sentinti la badosa. Roho Bwana, asante. Tunakushukuru kwa neema yako. Tunapoenda kutoa sadaka zetu mbele.